Leo ni faraja ya tasnia. Labda ulivyokuwa kuingia hapa, mandhari unayoiona, picha ulizoziona, picha yako ya kwanza kuiona ilikuwa ni picha ya ndugu yetu nani ambaye ametangulia mbele ya haki, na ilikukumbusha nini?
Na kwa bahati nzuri kwenye maandalizi nilikuwemo kwenye sehemu ya viongozi wa kuandaa katika maeneo haya. Tunao washereheshaji wengi, watu wa filamu, watu wa muziki, lakini mimi kwangu mimi nilipomuona Gladys Chidua almaarufu kama MC Zipompa Pompa, hakika ilinirudisha kwenye hisia za mahali fulani, kwa sababu moja kubwa ya msingi ni mshereheshaji ambaye tulikuwa pamoja katika chama chetu hiki cha washereheshaji Tanzania, na wengineo wengi, ukitamani niweze kuwataja nitawataja tu.
Natamani uendelee kuwa.
Ninawakumbuka watu wengi, hata kwenye mimi pia ni mpenzi wa tasnia pia ya filamu. Nakumbuka kina Kanumba, watu ambao wana historia walioiweka, na tunao wengi tu pia hata katika kutoka kwenye mkoa wa Morogoro pia tuna dada yetu alikuwa ni Katara, ni mpishi ambaye ni moja kati ya wanachama katika chama chetu, Lilian Munisi. Wapo kina Kolumba Samjela, wapo wengi sana, nikianza kuwataja pia moyo wangu pia unasisimka.
Ni vitu gani ambavyo ilikuwa tuvikumbuke kwa hao watu ambao umewataja, ambao wametouch moja kwa moja mwili wako pamoja na moyo wako?
Kila mmoja unapaswa kutengeneza historia ya maisha yako. Unapaswa utengeneze ni kipi kitakachoweza kuwashawishi watu waweze kukukumbuka. Ukiweke kitu ambacho watakukumbuka watu sana kwa mema, ingawa watu wengine pia hukumbukwa pia kwa mabaya, kwa ukatili wao walionao. Lakini kwangu mimi nawakumbuka watu ambao wamekuwemo kwenye tasnia hii ya uneni, ushereheshaji, filamu na mambo mengineyo. Na wengine nawakumbuka kwa sababu ukiwaona pia hata kina Makseni Awadhi, wengi mnapenda kumuita MC Chen, wana kitu cha kuweza kuwakumbuka kwa sababu kwenye tasnia ya filamu kuna mafunzo ambayo tunayapitia. Hata kwenye sisi tasnia yetu ya ushereheshaji, watu wanaweza kafika mahali wakasema namkumbuka MC Mwakajumba. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ni mshereheshaji mzuri, labda anazingatia maadili ya kazi, itifaki anaweza kuizingatia vizuri, kwa sababu kila jambo linakuwa na mahali pake. Unaposherehesha kwenye jambo hili lazima uenende na taratibu zinazoruhusu. Kwa hiyo nakumbuka wengi pia waliweza kututangulia, ambao kwangu mimi kila siku linafanyika kuwa ni darasa, kwa sababu nilikuwa na sehemu ya kuweza kujifunza mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na mambo ya taifa, mambo yetu pia social, pia mambo yetu binafsi. Nakumbuka wenzetu pia.
Bado tuko hapa kwenye viwanja vya Leaders. Kaka Cheni, kabla sijaenda kwa dada yangu hapa akazungumza, natamani na wewe uzungumze. Nimesikia MC Zipompwa Pompwa na ni mmoja kati ya watu ambao kwenye baadhi ya nyimbo zamani ilikuwa ni mdogo mdogo, lakini nilikuwa nazisikia. Mimi ni mdogo wako ambaye nilikuwa nakufuatilia zamani.
Ndio.
Hebu niambie kuhusiana na Pompwa.
MC Zipopopo ni MC wa muda mrefu, lakini pia alikuwa pia mwigizaji. Kwa hiyo sehemu zote alikuwa anacheza, umeona. Ni moja katika ma MC ambao tumeanza nao kipindi cha nyuma, kipindi kirefu, kama alivyosema kiongozi wangu MC Mwakajumba kwamba watu watakumbukwa kwa mazuri yao waliyofanya. Baadhi ya ma MC wengi waliotangulia au watu wa huduma katika sherehe wengi waliotangulia wana vingi vya kuzungumziwa. Kwa hiyo tunapokuja kuona leo ni faraja hawa walioondoka, tunakumbuka vitu vingi sana, kama alivyosema kiongozi wangu wakati anaongea nahisi kama kusisimka, kwa sababu wana mazuri yaliyokuwa mengi ambayo wameyafanya mengi, na sisi wenyewe pia kuna vingi tulikuwa tunajifunza kupitia wao. Mpaka hapa tulipofika kuna busara nyingi tumezichota kutoka kwa wao. Kwa hiyo hiki ni kitu kikubwa sana. Leo tunawakumbuka kwa mengi sana.
Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wamechonga barabara na sasa hivi tunaona wasanii wengine wakipata mafanikio na kupaa kimataifa, lakini umeanza before kipindi kile ambapo upo Kaole, wakina Kanumba wako pale, labda unafahamu nini kutoka kwa marehemu Kanumba?
Nafahamu utayari wake. Unajua kwenye hizi tasnia kuna watu wanapita kwa ajili ya kushow off, lakini kuna watu wanapita kwa utayari wa kufanya kazi. Kanumba alikuwa tayari kwa ajili ya kufanya kazi, na ndio maana alikuwa anajaribu kufanya mapinduzi ya kila aina, alikuwa anajaribu kutafuta kila chocho ili tasnia isimame. Kwa hiyo ni vingi.
Wapo watu wengi wametangulia mbele ya haki na tunaona picha mbalimbali akina Ngulumo, tunaona akina Banza Stone, tumewaona akina Godzilla, tumewaona lakini pia akina Albert Mangwair na picha nyingi ambazo zimepita hapa. Labda wewe ni picha gani ambayo uliiona kwa ukakukumbusha tu katika maisha ya kawaida, urafiki, undugu, lakini kuwa kwenye sanaa ambayo inaambatana pamoja na ikakukumbusha mambo mazuri?
Kiukweli picha zote naweza nikasema zimenikumbusha, kwa sababu bahati nzuri karibuni hawa wote waliotangulia mbele ya haki Ni watu ambao tumeshirikiana kwenye vitu vingi sana. Hata kama hatujawahi kushiriki kwenye jambo fulani, lakini tulikuwa tunafahamiana. Wa asilimia kubwa watu waliokuwepo hapa. Yaani kama ni watu ambao wanasema mtu akiondoka anaenda kuandika majina wanaofuata, basi huenda katika sisi katika orodha na sisi tumo, kwa sababu ni watu wote ni watu wetu wa karibu.
Natamani nimzungumzie King Majuto.
Ndio maana nasema yani wote ni watu ambao tumeshauriana, tumefanya vitu vingi sana. Karibuni picha zote unazoziona hapa ni watu ambao nimefanya kazi au nimekuwa nao karibu.
Watu wengi wanadhani kwamba Cheni kama ni mtoto wa 2000 hivi, yani vile ambavyo umeweza kujitunza muonekano na vitu kama hivi. Siri ya mafanikio yako na kujitunza inatokana na nini? Kuonekana Cheni ni yule yule kama wa darasa la 7 hivi.
Ni vitu viwili au vitatu. Kwanza kumuomba Mungu zaidi. Yaani kila unavyoamka na unavyotaka kulala ni kumwambia Mungu asante, lakini pia unavyotaka kuamka ni kumwambia Mungu nini unataka kutenda. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo Taidi alisemaje vile?
Rehema.
Taidi alisemaje Taidi? Umeona bwana? Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tuna kashanipoteza yule.
Cheki kidogo.
Ilikuwa na cheki. Ulikuwa unauliza swali gani?
Unawezaje kujitunza?
Kuna vitu viwili. Cha kwanza kumshukuru Mungu unapoamka, lakini wakati unataka kulala, lakini unapotaka kutenda jambo lolote ni kumwambia Mungu nataka kutenda hili jambo, naomba uniongoze. Hilo la kwanza. Kila pili ni kuzingatia tu labda mazoezi kidogo, vyakula, ni hivyo. Lakini pia inawezekana pia udongo wangu ni tofauti na udongo wa mtu mwingine pia. Lilo nalo kwa Mwenyezi Mungu navyo vyote vipo. Sisi udongo wetu ni ule wa mzee Jakaya Kikwete.
Wanakuambia Cheni, ukiangalia picha yake moja ambayo ni trend ya zamani, ukimcheki Cheni huyu kajipata sana. Ukitokaga ile picha waga unajiona Cheni wa namna gani?
Yule sio Cheni yule, yule jamaa wa Somalia yule. So Ethiopia yule. Bwana, tuongelee kuhusu faraja.
Pamoja sana.
Tuongelee.
Bana, bado niko na dada hapa, sherehe.
Sherehe Arts Association. Naitwa Grace Meena and Faraja, kumbukumbu kwa ajili ya wenzetu ambao wametangulia mbele za haki. Kama walivyosema wenzangu, kiongozi wangu Cheni, tuna mengi ambayo tumejifunza kutoka kwao, tunayaishi, na ndio maana baada ya kukaa tukaona hapana, wasanii basi tuna jambo la kufanya, kuna jambo la kuzungumzia, lakini pia kuna jambo ambalo tukao lifanyike ili vizazi vinavyokuja wapate kuona kuwa kuna watu walitangulia, walitengeneza njia na wameacha alama katika jamii yetu na hasa katika tasnia yetu ya sanaa.
Ni kitu gani ambacho watu wanatakiwa kujifunza kupitia nyinyi?
Sisi kama wasanii kuna